Siku zote unajua huwezi kumpangia shabiki kitu cha kuongea.
Mm.
Shabiki ni mtu ambaye anahitaji siku zote kuwa kuna rangi nyeupe tu.
Ndio.
Ikitokea nyeusi yeye kwake itakuwa ni ngumu sana kuweza kukuelewa, na nyeusi
Mm. La Mwayombo
kama itakuwa imezoeleka sana ndani ya timu yako inakuwa ni ngumu shabiki kukuelewa. Mimi nadhani Ahmed Ally angetafuta staili nyingine ya kuweza kuwafikishia ujumbe mashabiki wa Simba Sports Club ambao wana nguvu mitandaoni. Unajua Simba wamekaa misimu minne mfululizo pasina taji la FA wala taji la ligi kuu ya Tanzania bara. Ndani ya misimu hiyo minne mfululizo wamekubali kupigwa na wapinzani wao vile ambavyo wanataka. Kwa hiyo sasa kumzuia shabiki asitoe ya kwake ya moyoni inakuwa ni kazi ngumu sana. Hichi ni kitu ambacho kipo duniani kote, yani haijatokea tu kwa Simba Sports Club. Hata Kaizer Chiefs kipindi ambacho wamestruggle sana, tulikuwa tunaona baadhi ya mashabiki wakubwa na wakongwe wa Kaizer Chiefs wanatoka hadharani na kwenda kuongea baadhi ya maneno. Tulikuja kuona kipindi ambacho Ahly alistruggle muda mrefu pasipo kuchukua klabu bingwa Afrika.
Mm.
Wachezaji wa kongwe wa Ahly wakina Mohamed Aboutrika waliwahi kutoka hadharani nao pia wakawa wanaongea kitu gani ambacho wanatamani kifanyike ndani ya klabu yao. Pia hata huko Europe hivi vitu vipo. Kwa hiyo kumzuia mtu ambaye yupo nje ya football na sio kiongozi kuweza kutoa ya kwake ya moyoni ni kitu kigumu sana, kwa sababu yeye ni mshabiki. Unajua shabiki, yani shabiki ujue anaishi kwenye tasnia ya tofauti. Shabiki yeye kwenye maisha yake haamini kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama kuna matokeo matatu.
Ndio.
Anachoamini yeye tokeo pekee ni la ushindi ambalo